Walichokutana nacho Israel kutoka Iran nadhani hawakukitarajia kabisa. Ni moja kati ya mashambulizi mabaya sana ambayo yamefanywa na Iran pale nchini Israel, mashambulizi ambayo yameifanya serikali ya Israel kuwaonya raia wa taifa hilo wasipige picha au kutuma video yeyote ile ambayo inaonyesha mashambulizi ya Iran pale Israel, kwa sababu wao wamesema mashambulizi hayo yanampa nguvu adui ya kujiona amefanikiwa katika viwango vya hali ya juu sana kuishambulia hiyo Israel. Na tumeona tayari Marekani wametafuta kila linalowezekana kuhakikisha wanaingilia katika mgogoro huo. Nimeona ripoti moja imesema Iran just hit the US embassy in Tel Aviv, that means we now have reason to respond. Yani hao ndio wa Marekani. Yani Marekani ikitafuta sababu ya kuingia katika vita na mtu direct, hiki ndicho ambacho huwa wanakifanya. Sasa wanasema wameona kabisa kwamba hiyo Iran imeushambulia ubalozi wa Marekani kule Tel Aviv. Kwa hiyo Marekani sasa wana kila sababu ya kuingilia mgogoro huu. Na kitu kingine ambacho nimejifunza huko Mashariki ya Kati ni kwamba kweli kuna uwezekano mkubwa air defense sio kitu chochote mbele ya mvua za makombora. Tumeona makombora ya Irani yakipiga katikati kabisa ya jiji la Tel Aviv kama vile Iron Dome zilikuwa zimelala, na Israel wenyewe wamekubali kwamba mashambulizi hayo ni mashambulizi ambayo yamefika moja kwa moja katika jiji la Tel Aviv. Kwa hiyo ulinzi wa anga wa Israel umepigika vibaya mno, na kwa bahati mbaya tena nyingine tumeona Pentagon ya Israel ambayo inafahamika kama Kiria na yenyewe imeshambuliwa vibaya mno, yani imepigika vibaya mno. Pentagon ya kule Israel ambayo inafahamika kama Kiria na yenyewe imeshambuliwa sana, na mashambulizi haya ni mashambulizi mfululizo ambayo yamefanywa na wana wa Iran dhidi ya wana wa Israel. Yani ni mtanange wa kufa na kupona. Nafikiri wa Israel hawaamini kile ambacho kimetokea, pamoja na washirika wao inawezekana hawaamini kile ambacho kimetokea, lakini that's the reality ya hicho ndicho ambacho kimetokea. Sasa kupata ripoti kamili juu ya jambo hili ambalo linaendelea huko, nataka niwape taarifa juu ya mtu ambaye ananipa nguvu ya kutoa taarifa hizi. Bana, najua unamiliki gari na gari lako inawezekana unaona kama limechoka fulani hivi, unaona kama gari linakutia aibu ukipita mtaani na mambo mengine. Gari inawezekana limeharibika bampa, limechoka rangi, na unajiuliza kwamba ni namna gani ambavyo gari yako inaweza ikarudi katika muonekano wa kijanja zaidi. Unaweza ukarudisha gari yako ambayo imeharibika rangi, bampa limekatika, unataka kuingia kwa kutumia flybar. Inawezekana gari yako imechoka sana. Sasa piga simu sasa hivi kwa Bwana Abu Garage, mtaalamu huyu wa kutengeneza magari vibaya mno. Piga simu 0716 764 450. Anapatikana jijini Dar es Salaam na anatengeneza haya magari katika viwango vya hali ya juu sana. Yaani gari yako mwenyewe unaweza ukaisahau. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho naweza nikawaambia kwamba huyu jamaa ananipa nguvu ya kutosha sana. Mpigeni sasa hivi Bwana Abu Garage. Imagine anatupa hizi ripoti ambazo zinatoka moja kwa moja Mashariki ya Kati. Huyu ni mtu bingwa kabisa na ni mtu ambaye tunatakiwa kumlinda kwa nguvu zote tulizokuwa nazo. Sasa ripoti ambazo tuko nazo hapa, mabibi na mabwana, ni mwendelezo wa mashambulizi ambayo yamefanywa na Irani katika eneo la Israel, ambapo ni mashambulizi makali, mashambulizi ambayo yameleta hasara kubwa sana pale nchini Israel, huku washirika wa Israel na wenyewe wakijitokeza wanasema hawaamini kile ambacho kimetokea na wanajiuliza imekuwa kuwaje. Sasa ni hivi, Israel kwanza imepokea msaada wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Marekani ambayo ni mifumo iliyoshambuliwa sana na makombora ya Iran baada ya Iran kujibu mashambulizi hayo. Maafisa wa Marekani wasiojulikana walizungumza na vyombo vya habari kwamba Marekani ina mifumo ya ulinzi wa makombora ya Patriot pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga inayofahamika kama Terminal High Altitude Air Defense katika Mashariki ya Kati. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Marekani pamoja na mifumo mingine tumeona imeshindwa kufua dafu dhidi ya makombora ya Iran.
Ndege za kivita za Marekani pia zilikuwa zimeshika doria angani Mashariki ya Kati, lakini Marekani ilisema kwamba rasilimali zake za kijeshi zikiwemo meli katika eneo hilo zinatakiwa kuhakikisha kwamba zinalindwa vibaya mno. Mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravan alizungumza na Baraza la Umoja wa Mataifa UNSCC siku ya Ijumaa kwamba Israel ilichokifanya itakilipia. Ndege za kivita na zenyewe zikawa ni moja kati ya malengo ya Iran. Iravan akasema kuwa takriban watu 78 wameuawa na wengine 320 kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran ambayo yalianza asubuhi ya Ijumaa kama sehemu ya Operation Rising Lion. Mashambulizi kutoka Iran ikiwa ni pamoja na Tehran yaliua maafisa wakuu wa kijeshi pamoja na wanasayansi ambao ni wataalam wa hizo silaha za nyuklia. Sasa baadaye tukaona mashambulizi ambayo yalipewa jina la True Promise 3 ya Iran ambayo yalianzishwa na hiyo IRGC yalianza kushambulia maeneo mbalimbali, makombora na ndege zisizokuwa na rubani yamerushwa katika maeneo mbalimbali, na hii ni mashambulizi ambayo Waisraeli wenyewe wamenyosha mkono wakasema ni mashambulizi ambayo yamewatandika vibaya mno. IDF ilithibitisha kwamba wamedungua baadhi ya makombora kutoka Iran na kusema ulinzi wa anga uliwekwa na ulikuwa ukifanya kazi kukabiliana na mashambulizi hayo. Wanajeshi baadaye walisema kwamba takribani makombora 150 kutoka Irani yalirushwa katika maeneo 9 ambayo ni ikiwemo jiji la Tel Aviv. Waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz akishutumu Irani kuvuka mstari mwekundu kwa kushambulia mkusanyiko wa raia, lakini pia kutishia kuifanya Irani kwamba watalipa kisasi hicho, kwamba watalipa gharama kubwa. Mashambulizi haya ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel yalifuatia onyo kutoka kwa kiongozi mkuu Khamenei, rais wa Iran na mkuu mpya wa IRGC mapema tarehe 13, akiapa kwamba Israeli walichokifanya kitawagharimu na hawatakaa waamini juu ya kile ambacho kimefanywa. Ifahamike, mashambulizi haya yaliyofanywa na Israel yalikuwa ni mashambulizi ambayo yamejeruhi zaidi ya watu 300, kuua takribani watu 80, wakiwemo raia wa kawaida ambao walikuwa hawana hatia. Kwa hiyo tunapozungumza hivi sasa ni kwamba Israel pamoja na Iran wapo katika mashambulizi ya kushambuliana hapa na pale, huku tukiiona Marekani ikitafuta njia za kuingia moja kwa moja katika mgogoro huo, kwa sababu wanasema hiyo Iran imeshambulia baadhi ya maeneo ambayo ni maeneo nyeti sana pale nchini Israel, na maeneo hayo ni ya kule Marekani, kwa maana ya ni ngome za Marekani. Sasa binafsi mimi naona issue sio Israeli kushambuliwa na Irani. Issue ni aina ya silaha zilizotumiwa na Iran kuishambulia Israel. Hapa ndipo patamu. Usiku wa kuamkia leo, kwa maana ya tarehe 13, usiku wa kuamkia tarehe 14, Iran imetumia bomu aina ya ballistic missile, huku tageti yake ikilenga eneo lenye idadi kubwa zaidi ya watu mjini Tel Aviv. Na ifahamike hili ballistic missile ni kombora ambalo ni baya zaidi, ni aina ya kombora ambalo linatumia kanuni za ballistic kurusha kichwa cha makombora kutoka mahali liliporushwa kwenda kwenye shabaha iliyopangwa. Hii ni tofauti na yale makombora ya cruise ambayo na yenyewe yamekuwa na uwezo mkubwa. Unapozungumzia cruise missile, haya huwa yanaruka na kuendeshwa kwa injini zao kwa muda wote wa safari, lakini tofauti na makombora ya ballistic huwa yanaendeshwa na injini ambazo kwa kipindi kifupi tu cha mwanzo wa safari, kisha huwa inafuata mkondo ballistic kama vile risasi au jiwe lililorushwa. Yani ni kwamba hili kombora la ballistic missile lenyewe wakati linaanza kuruka ndilo huwa linaendeshwa na huo mtambo, lakini baada ya hapo sasa huwa linaanza kujiendesha lenyewe hadi kufikia ile target ambayo walikuwa wameitarget. Iran ametumia kombora hilo kwa sababu ya mfumo wa ulinzi wa Israel, kwa sababu makombora ya ballistic yanaweza kupenya mifumo ya ulinzi wa anga hata ile ambayo imeendelea kama mifumo ya Israel Iron Dome, ingawa tumeona Waisrael wenyewe wamekiri kwamba mifumo yao imeshindwa kufanya kazi. Mfano hiyo Iron Dome ambayo ilitengenezwa maalum kwa ajili ya kuzuia roketi za masafa mafupi na makombora ambayo yanarushwa umbali kutoka kilomita 7 hadi 70, na Iron Dome haina uwezo wa kutosha kukabiliana na makombora ya ballistic ya masafa marefu. Ifahamike makombora ya ballistic huwa yanaruka juu zaidi na kwa kiasi kikubwa sana kuliko rocket, kwa maana yani haya makombora Huwa yana kasi kubwa sana kuliko rocket na yanahitaji mifumo yenye nguvu zaidi ili kuweza kuyadungua. Kwa hiyo hii ndio mifumo ambayo imetumiwa na hao wa Iran kuitandika hiyo Israel, na inaripotiwa kwamba mamia ya makombora ya ballistic yalirushwa, lakini jeshi la ulinzi wa anga la Israel IDF likasema ni chini ya makombora 100. Jumla ya makombora ya ballistic yaliyorushwa inakadiriwa kuwa ni zaidi ya makombora 150 ya ballistic na zaidi ya droni 100. IDF imesema kwamba idadi kubwa ya makombora hayo yalitunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga ikiwemo Iron Dome, ingawa Iron Dome haijafanya kazi vizuri sana. Lakini tumeona video mnato, tumeona video kwa njia ya picha zikionyesha namna ambavyo mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel imeshindwa kabisa kuzuia haya makombora ya ballistic kutoka pale Iran, na makombora hayo yakaingia moja kwa moja katika taifa la Israel na kusababisha maafa makubwa ambayo wana wa Israel wanasema watalipiza kisasi kutokana na kile ambacho kimetokea. Hasara imekuwa ni kubwa sana, majengo yameharibika vibaya mno, na tuliona Israel yenyewe ilijaribu kufanya mashambulizi kwa kutumia drone na makombora dhidi ya Iran, lakini vyote vilishindikana kwa sababu Iran ilifanikiwa kuyazuia makombora hayo. So hiki ndicho ambacho kinaendelea huko. Story bado ni kubwa sana, mambo ni magumu. Iran hivi sasa tunapozungumza ni kwamba wanaendeleza na wimbi la nne kwa maana ya True Promise 4 katika taifa la Israel. Sasa hivi tunapozungumza ni kwamba huko bado mashambulizi ya Iran yanaendelea. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu na tutawaleteni hapa taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.